Muache kwenda kumtishia mwenyekiti wangu kumwambia tuwaachie mwenyekiti wa halmashauri, mkome.
Nani hadi nani eh?
Nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri haijatangazwa. Wewe unagombea udiwani, unawaza mwenyekiti wa halmashauri, wewe si mweu?
Huyo nanili mbunge wenu yule pale, diwani wenu yule pale, yule pale.
Kuna weu wako hapa na wafuatilia sana.
Nani? Huyu hapa.
Tabia ya kwenda kumtishia mwenyekiti wangu wa chama, mshindwe kwa jina la Yesu. Simnitishe mimi, mimi si ndo mwenye kanuni zangu na katiba na miongozo.
Huyu hapa. Si ndo wa kwenu kule?
Nimesema sasa tuna uchaguzi nafasi tatu.
Tamwangalia vizuri.
Namba moja Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi na mgombea urais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi. Hao watatu ndio namba moja. Namba mbili ni ndugu Fadhili Liwaka, huyo namba mbili. Namba tatu waheshimiwa madiwani CCM oye wote. Nafasi iliyotangazwa kwa sasa ni hizo tatu tu. Hiyo habari ya nyie mwenyekiti wa halmashauri mnajadili mkitoa wapi? Mimi mkurugenzi nayetakiwa kuwaambia sijasema. Acheni kumtisha mwenyekiti wangu, na wafuatilia. Na bahati yenu mwenyekiti mwenyewe paroko hivi, lakini angeniambia kuna watu ningewaburuza maadili kabla hata hawajafika mbali, kwa sababu wanadandia gari kwa mbele watusababishie chuki. Hatuwezi kuruhusu chuki, watu wakomae. CCM oye! Tuvuke kwanza, si ndio jamani? Viongozi wa chama ngazi ya kata, viongozi wa chama ngazi ya matawi, mtusaidie kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata kura nyingi. Sawa jamani, tumeelewana? Lakini mwenyekiti wangu wa chama amesema wako watu wanahamahama hivi kidogo, wanahamia upinzani, wakienda kule tena wanataka kurudi. Hawa waliotoka safari hii wakirudi, sijui wabakie tu huko huko, kwa sababu kuna majitu mengine yameumbwa hivyo. Wewe jitu mwenyekiti la kata linajiuzuru kwa sababu linajiuzuru eti kwa sababu mgombea wake kula hazijatosha. Pana mtu hapo kweli? Kwani kule nyumbani tukikosa mboga ndo tunaacha kuitwa baba? Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ninachoweza kusema, tarehe 27 tutarudisha fomu. Kwa vile tunangoja uteuzi, tutakwenda na shamla shamla ya wachache watakaojitokeza, ili watu wengi washiriki shamla shamla kwenye kata zao. Kwa nini? Kwa sababu na huko nako tutakuwa na hilo jambo la kungoja uteuzi. Mmenielewa jamani? Tusije tukatoka wote kule kuja kumsindikiza mgombea ubunge kule, wagombea wetu wakitokea pingamizi wasiteuliwe. Mmenielewa jamani? Makatibu kata, nyie ndio wakurugenzi wa uchaguzi. Usikubali tarehe 27 wewe na kamati yako ya siasa kutoka kabla diwani wako hajateuliwa. Usitoke kwenye ofisi ya kata. CCM oye! Saa 10 unapofanyika uteuzi, akiteuliwa ndo mnatoka mnaanza shangwe, si ndio? Kama mnakula mihogo, kama mnachoma mahindi, kama mnafanyaje, mngojee hapo hapo kwenye kwa nani? Kwa mkurugenzi msaidizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi, sawa? Na mimi mwenzenu nitashinda wapi? Halmashauri, mpaka niwaletee mwali kateuliwa. CCM